Mahakama ya wilaya ya Kigoma imemhukumu Agnes Damian mwenye umri wa miaka 40, mkazi wa Mji Mwema manispaa ya Kigoma Ujiji, kifungo cha miaka 2 jela na kulipa fidia ya shilingi milioni 5 kwa kosa la kufanya ukatili kwa kumkata na wembe mtoto wa mume wake mwenye miaka 15 baada ya kumtuhumu kumpiga mdogo wake. Kutoka Kigoma, Wellington Masele anayo taarifa zaidi.
Akisoma hukumu hiyo, hakimu mkazi wa mahakama ya wilaya ya Kigoma Eva Mushi amesema mahakama imemtia hatiani mshtakiwa huyo kwa mujibu wa kifungu cha 225 cha sheria ya kanuni ya adhabu sura namba 16 marejeo ya mwaka 2019 baada ya kuridhishwa na ushahidi uliotolewa na mashahidi sita ambao ni mtoto aliyefanyiwa ukatili huo, mama mzazi wa mtoto, baba mzazi wa mtoto, jirani, daktari pamoja na askari wa upelelezi kutoka jeshi la polisi wakiongozwa na mawakili wawili upande wa jamhuri, Clement Masua na Happiness Mayunga. Kabla ya kutolewa kwa hukumu hiyo, mawakili upande wa jamhuri waliiomba mahakama kutoa adhabu kali kwa mshtakiwa huyo ili iwe fundisho kwa watu wengine wenye tabia kama hizo, hasa kwa mshtakiwa kumsababishia mtoto maumivu makali ya kimwili na kiakili pamoja na makovu yasiyofutika katika maisha yake yote, huku mshtakiwa huyo akijitetea kuwa mahakama impunguzie adhabu kutokana na yeye kuwa yatima na kuwa na watoto wawili, mmoja akiwa bado ni mdogo. Inadaiwa kuwa mnamo Juni 18 mwaka 2020 mshtakiwa huyo Agnes Damian alimtuhumu mtoto huyo aliyekuwa akiishi naye kuwa alimpiga mtoto wake ambaye ni mdogo wa mtoto aliyetendewa ukatili, na ndipo alipomvizia usiku wakati akiwa amelala na kumkatakata kwa wembe sehemu mbalimbali za mwili wake, ambapo kesho yake alifikishwa na kulazwa katika hospitali kwa siku 8. Nimezungumza na baadhi ya wananchi wa manispaa ya Kigoma Ujiji juu ya uwepo wa vitendo vya kikatili vinavyoendelea kutokea katika jamii.
Vitendo hivyo wasifanyie huruma matendo hayo, watu ambao wanashiriki kufanya matendo hayo, hukumu iwe kali dhidi yao.
Kutoka hapa katika mahakama ya hakimu mfawidhi mkoa wa Kigoma, mimi ni Wellington Masele wa ITV.